Wanadamu baba baliuma kusaidiana kutesana.
Anajitapa sema yeye ni big boss.
Usikone ya maisha ya benzako.
Bosi. Bosi gani?
Nilipata yako.
Ah. Hapo sio ongezi rafiki yangu.
Zuchu baby.
Sana sana.
Mungu wangu.
Angalia familia mko mwayo, familia ya
Big boss gani wote? Niko big boss.
Iko sa vile umeshaanza jisahau.
Bakita wabosi watapita.
Yeko naonekana tu kwabo kweli beko na makuta.
Iko yake ya kwanza na ya mwisho. Penyeta muona tena.
Mshani pala itwa pala tena.
Baba nataka kuuliza kwa nini?
Utama pa lupango.
Heshima wangu wakupashie. Ubakile pale heshima wangu wakupashie. Sasa kukosa mipaka. Sasa rafiki yako na kakako.
Njoo rafiki yako wa kwanza big boss.
Nikimkamata mweni kona yangu mimi leo ataniona.
Ule wa mandevu mandevu hivi ya nani ya nani?
Nitoki nenda. Na mimi nikiwa mnyumba nikupate wewe. Bila na kupendana. Utaanza kumpenda tu je?
Tabakia.
Mzee wako anaandika majina ya Naomi kwa madokima yote, amikana parcele kila kitu.
Mimi niko na parcele mbili.
Leo ndio mwisho wako sasa.
Mbona tuko natomboka hivi ubaba?
Nakamata hata mfano wa dada yako Mungu akala naye hapa. Iko kabisa, iko très poli. Hata tule mfano ile kwa mnaishi nyewe wote mnaikala mule tabia moja. Unakutana na problem nyingine kani juu unalomba makuta nakupa, unafaa hivi nakupa. Sio tabata mimi peke ndio kujikonda. Ni mimi ndio kupeleka mwile maadibisho ya vipi?
Merci unakuya umeitika wito wangu. Sasa hapo mdao uelezea kile nilikuwa.
Huwa tu huko kusema. Niko hapa.
Niulize. Ushapendaka?
Sijakuelewa.
Ushapendaka?
Kupenda sana ni fasola.
Ayu, kimapenzi ya mwanamke. Sasa hivi unatoka na mwanamke mmoja ndio nakuuliza mimi sasa.
Kupenda napendaka. Lakini nahofia hali yangu ya umaskini. Pengine siwezi kumerite kwa mwanamke akanipenda.
Iweza kupendwa ni makuta. Iwo sancha lifunyaka munyumba wetu na makuta yangu. Kwa kini kwa nakosa munyumba yetu ndio nakufuata nikuelezee wewe. Chenye nifata hapo nikuelezee neno moja. Taisu wa kwanza tu niko naka. Sio hata nikuelezeje. Sio hata nikuelezeje. Nakupenda. Mapenzi haichagui. Tatokea kupenda ni wewe.
Mimi nakuelewa na nakusikia. Lakini pisho wa mpori na wa mjini itatokea siku moja bachangie barafiki. Mimi niko mtoto wa kimaskini. Familia yangu yote inanuka njaa. Siwezi kuwa na wewe rafiki kwa sababu naweza kukuharibia maisha yako ama wewe unaweza kuniharibia maisha yangu.
Na leo ndio mara pili ya mimi kukutana na tuyajuana mzuri. Wewe unijui na mimi sikujui. Mimi
Tulipenda.
na mambo ya kimapenzi mie siyawahi kuingia dunia ya kimapenzi. Kitu nitakuomba ni bora utafute mwanaume mwenye ataendana na wewe, kwa sababu mie siyakuwa nafasi ya kupokea mwanamke kwenye moyo wangu.
Je t'aime. Sasa mfasiria mimi nakupenda.
Ewa. Nakuona sasa vile hauna sawa mawazo hivi nini?
Niko bien. Nije kwa nyumba.
Nyumba uko bien kidogo, ulikuwa tuona hapa hivi, nataka kama pembeni na kutembelea rafiki yangu. Ah! Karibu, karibu sana ndugu yangu.
Asante. Bo, niko na kitu kenye kiko nanisumbua sana.
Kitu gani kile ndugu yangu?
Bo, ilikuwa jana magharibi. Nikupitapita munyumba, nikaangalia kumeza, nikakuta peko madokima ya mzee. Nikakamata ile madokima. Nikafungula ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikakia kuta ni dokima ya nani, ya urithi ya mali ya mzee. Sasa kitu kenye kilinichanganya zaidi, sikukuta jina yangu kule. Na mie ndio garson wake wa kwanza, garson tena wa pekee kwa mzee. Nikakia kuta anaandika jina ya Naomi kumikanda, anashinda kuandika jina yangu. Sasa ile fenomene sikuielewa mpaka hivi. Nikaona ni heri nimfuate rafiki yangu we ukuye unishaurie.
Bila na maana? Eske unaweza autoriser vitu kabisa ya vile kabisa mshe? Kizi babako anabeba majina yote ya ule fie anaandika kwa madokima. Tena binamu yako anaandika kwa madokima. Eh? Ukishakuwa masubu ule moshe babako anaweza kufa, utakosa kiota hiki. Sasa unapasha kutumia akili. Najua kwa unafika hapa pangu utapata ushauri wa mzuri rafiki yangu. Unapasha kutumia akili. Mimi amini vitu inanumisha kichwa sana. Eh? Utamuexplikia nani atakuelewa? Baba yako mzazi, uko wewe mmoja. Yaani hata sema mko bawili, mko batatu, uko tu wewe mmoja. Kisha majina yote ya madokima yote ya maparcele ya ma entreprise, enda andike jina ya binamu yake. Eske bro inakuingia mkichwa kweli? Eh? Maji makuta tisha watu ni yake. Wewe tumia akili rafiki yangu. Tumia akili.
Ndio maana nilisema ni heri nikie kwako. Ndio niliwaza nikawazululua mpaka hivi sikupata jibu. Nikaona ni heri nikuye kwa wewe rafiki yangu kipenzi, unisaidie kimawazo, sijui kama nifanye aje.
Wanakuambia mapenzi ndio kila kitu rafiki yangu. Wanakuambia mapenzi hata ikweje, mapenzi inakuwa na malizi. Sisi ya kukushauria hapa hivi. Wewe fahamu nguvu yote umpate ule binamu yake rafiki yangu.
Maana unasema nimtongoze Naomi.
Simple hivyo. Maana wewe tu mpange tu mistari. Wewe usiangalia si ni binamu yako, usiangalia si ndani wako, vile usiwaze bile. Unakwambia mtu wote tu atakwe mloko yako, atakwe mama yako, ukishamtongoza tu basi. Ndio pale unasikiaka wanakwambia sio fulani alikula kuku na mayai yake. Unasema nini? Yesu anajua una kile yake ni nini? Ni bwana wake na mera, lakini na mtoto naye anaitika.
Tongoza Naomi. Naomi. Naomi.
Okay.
Kero. Je.
Yeah.
Nenda.
Napea kwa boutique.
Abotiki.
Mm.
Ni nini unatoka toka tu unaenda?
Ala kwa boutique.
Mbo. Naomi, kuko vitu vya niko napenda nikulombe yako, sio kama utanisaidia.
Eh, tabia tusaidia ndio wakangu. Nieleze.
Labda niulize kitu.
Mm.
Unaweza kuwa ama unaweza penda niteseke na wewe wa kunisaidia kweli tuko pale.
Shakuelewa kare. Uteseke tu je. Utateseka tu je. Mateso utakuwa na utanielezea na kusaidia kama taweza.
Naomi, hivi unajua kama mublage mbuzi alipandaka mamake?
Mbona shakuelewa?
Umezamiza mbuzi alizalaka na mamake, unajua vile. Unajua mimi na wewe tuko babinamu. Na kama tuko babinamu, tukiangalia hata kwa makabila nyingine babinamu banakuwa meme. Bo, hapana, tuachane kwa vile.
Kama mbona unatia tu mambo hivi? Unasema tu kiwazo wanaenda huku.
Sawa. Biko hivi. Angalia. Mkifupi ni kusema hivi. Mzee kwanza anako. Na mzee ni myombako, ni myombako wewe. Na kama ni myombako, tunaweza fanya kitu kenye kinaweza kuwa faida mbele ya maisha yetu mimi na wewe, kama unaweza nikubalia.
Kaka, basi wale sio tu mambo tu kiwazo na mafumbo jua nini? Sina yeye vile vyote ni myomba wangu sikatali.
Unaona kama mzee anipendaka sana.
Nayo hata mimi ananipenda sana pale na
Bo, mzee tuachane naye na mzee sawa. Naomi, mie kama kuko mwanamke mwenye kunisumbua kichwa kila siku, gisi nilikwambia mwanzo, silali hata kukuwa naona na ari yangu ya kula kila siku haina sawa. Na mwanamke nilitokea kumpenda kabisa kwa dhati ni wewe Naomi.
Chunga kuulize kaka. Kunipenda kaka na mloko kunipenda mfaso gani? Mbona kuelewa pale bien.
Naomi, nadhani kunielewa ni vigumu.
Ah, njoo nieleshe kwa bien, njoo nipe pale sheria tu bia bien. Unanipenda kaka na mloko ya je.
Naomi, nadhani kunielewa ni vigumu, ila nitakuelewesha.
Njoo nieleweshe nielewe.
Nitakuelewesha. Mimi nakupenda kimapenzi na niko tayari kukufanyizia kila kitu kenye tutasema.
Kaka, chunga kwa kuuliza. Mimi na usha kupendana. Ah?
Naomi.
Au ushafanya pombe? Unieleza unanipenda. Ushaona wapi ndugu na ndugu na wana?
Naomi, banasemaka hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ah.
Yeah. Wewe ni chai.
Usifanyishe mimi na chai, njoo mimi sina hata chai, niko ndugu yako, unasikia? Au ndio unielezea mimi? Au ushakunywa kwa pombe? Ushaona ndugu na ndugu wanapendana? Ah? Pombe sikupitilia kile, anza kuangalia mbala kasho unasema mbele yangu.
Naomi. Naomi, pardon kwanza.
Ah, pardon nini? Eh.
Sikiliza demi minute namaliza. Naomi, banasemaka hakuna kitu kigumu na kila kitu ni kigumu kama haukitilii nia ama mawazo.
Njoo mishitili mie huko kakangu. Mimi tutapendana tu je?
Naomi, kama ni mzee nitamwambia. Lakini
Chuma nikueleza kwa kuelezea mimi mwa kuchunga mbele kwa onki akifika tu namuelezea. Njoo tu aina maneno kunielezea mimi.
ona Sasa fanya hivi. Usimwambie mbele papa.
Ah, je maneno nyelezani ya mzuri, sasa ushimalize papa.
Kama ikiwezekana mimi peke tamwambia ni hapana wewe. Juu mimi na wewe gisi tamufasiria ndio mzee na atanielewa.
Ah. Utamfuatilia. Hata ingawa tu maneno ya buchefu anapaswa kuna unatoka kunielezea hapa. Ushaona ndio wapendana. Ah? Mapombe mnaona kunywa, unaweza kupunguza, unaweza kuona unaweza kunywa mapombe kidogo. Ushaona kufanya changanyika, unaweza kutoa, unaweza kupendana na mlo kwako. Chunga tu andika kuya kama muelezee.
Naomi.